Ujumbe mwingine na jani la mzeituni, yani bay leaf. Ujumbe mwingine ambao unaweza kusaidia pakubwa na jani la mzeituni, yani bay leaf, vile unaweza kuitumia na siri nyingi ambazo zimefichika katika jani hilo. Na hilo jani watu wengi wanaweza kulipata kwa urahisi. Watu wengi wanaweza kufanya recipe hii kwa urahisi, na ndiyo maana naiweka hapa haraka. Hamjambo, habari za leo. Naitwa Dr. Wilson Tayo. Nafurahi kujiunga na nyinyi tena katika channel hii ya Kiswahili, na namshukuru Mungu pia kwenu nyinyi watazamaji na wale wanaosikiliza kutoka nyanja zote za maisha, na pia kutoka katika mataifa yote na kutoka katika mikoa yote ya mataifa hayo. Mungu awabariki na Mungu awape neema zaidi. Unaweza ukawa umekwama katika maisha na ujui jambo la kufanya. Iwapo kile kitu ambao kimekukwamisha kinahusu pesa, kile kitu ambao kimekukwamisha iwapo kinahusu pesa, ninaomba uweze kutafuta jani la mzeituni ambalo kwa kizungu tunaita bay leaf. Jani la mzeituni ambalo tunaita bay leaf, alafu utafute chumvi ya mawe ambayo tunaita chumvi ya baharini. Hii ya mawe mawe hii inakaa kama gari lakini nyeupe sana. Sasa nitakuonyesha la kufanya na hizo vitu na siri ambayo haujawahi gundua kuhusiana na uwezo ambao Mungu ameweka katika jani hilo, vile unaweza kuitumia kwa njia hii na utasababisha mambo kugeuka ghafla na mambo kuanza kufanya kazi sawa sana matamanio ya moyo wako. Utaona breakthrough, utaona njia zikifunguka zaidi, utaona Mungu akiingilia kati, mambo ambayo yanaonekana yalikuwa yamekwama yataanza kwenda, njia ambazo zilikuwa zinakataa kama haziendi, zile ambazo zimefunga zitaanza kufunguliwa. Fanya hivi mwanangu, na jani hili la mzeituni ukalichukue ukaliweke katika maji ya nazi. Chukua maji ya nazi uweke kwa bawe, alafu ama bakuli kwa Kiswahili, alafu chukue jani la mzeituni moja uandike majina yako yote. Iwapo jambo lako linahusu pesa, andika na account namba yako ya pesa, alafu uandike pesa, aina ya viwango ambavyo unaomba Mungu ili uweze kufunguliwa milango kuipata. Ukishafanya vile, tumbuiza lile jani katika maji ya nazi, alafu kitu yenye tafuata, chukua chumvi ya mawe, changanya ndani ya hayo maji, alafu anza kuomba nayo kuhusu milango yako kufunguliwa. Sana sana kama njia ziendi, anza kuomba Mungu akusaidie njia ziweze kwenda. Tumia maandiko yoyote ambayo ni Mungu atakuwezesha, iwe ni katika Quran, iwe ni katika Biblia, iwe katika vitabu hivi vyote vya imani ambavyo wewe unaamini. Maandiko yale ambayo yanazungumzia kuhusu kufungua milango, kufungua njia, kufungua madirisha, hayo maandiko yanafaa kutumiwa katika sala hii. Omba Mungu na hii sala, mtu wa Mungu, fanya hivyo hata kwa siku mbili tu peke yake inatosha, masaa 48. Ukishamaliza, maji haya yatakuwa maji ya muhimu sana kwako. Pia utayatumia kuchanganya kidogo tu katika maji yako ya kawaida ya kuoga, alafu utaoga yale maji na ufanye hivyo kwa siku 3. Lile jani unaliweka mahali linakauka, alafu kesho yake likishakauka unalichoma, unaomba Mungu, unachoma yale majivu, unarusha hewani. Kesho tena unafanya vile kwa siku 2 ama 3. Nataka nikuambia kwamba kuna siri nyingi ambazo Mungu anaweza kutumia kufungua milango yako. Wakati nimekuwa katika semina ya Tanzania, nimesema na Watanzania na kuna kitu nilitamka, nilisema katika swali moja ambalo mwanadamu akonalo, Mungu ana majibu 250 ya kujibu jibu moja, kujibu swali moja. Sasa unaweza kujiuliza itakuwaje ama recipe hii tunapoifanya hivi ni nini itatokea? We ngoja, fanya kwa imani, omba kwa imani, alafu subiri.
Uone kile kitatokea. Asante. Mungu atakufanikisha na Mungu akubariki kwa hii video uweze kufanikiwa katika yale utakayoyafanya. Mungu akubariki, tukutane katika video ingine. Asante.